Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Upanga. Sisi walimu wa Upanga na uongozi mzima wa elimu tunamshukuru sana Alikiba kwa sababu alichokifanya ni kikubwa mno. Amepaka rangi jengo zima la shule ndani na nje, na pia ameweza kutujengea chumba cha kuhifadhia takataka. Kama alivyosema mara ya kwanza tulikuwa tunahifadhi takataka chini, linakuja gari la taka linabeba. Kwa hiyo kama gari likichelewa takataka zilikuwa zinazagaa. Lakini sasa hivi tuna sehemu salama ambayo tunahifadhi takataka, hata kama ni hatarishi hazitoleta madhara kwa watoto. Kwa hiyo alichokifanya ni kikubwa sana, na tunaomba hata wengine ambao Mungu anawajalia waweze kukumbuka kule walikotoka, waweze kusaidia watoto. Watoto wanahitaji msaada, pamoja wana wazazi, lakini kuna jamii inayowazunguka wana nafasi kubwa ya kuweza kuwasaidia watoto. Pia mimi kama mimi naomba niwasihi sana wazazi. Alikiba ni msanii, katika kutumia usanii wake ameweza kusaidia watoto 1020 wa shule ya msingi Upanga. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, wawaache watoto wawe huru katika kile kitu ambacho wanakipenda kufanya, kwa sababu kuna kasumba, mzazi anaona kuimba mziki anapoteza muda, labda kufanya hiki anapoteza muda, vitu fulani ndio vitu vya maana na vingine sio vya maana. Hapana, fani yoyote mtoto ambayo ataweza kuitumia na akasimama imara inaweza ikamsaidia hata akawa na maisha mazuri na baadaye hata akasaidia watu wengine.
Wewe ambaye si tajiri ukawa unasaidia wananchi ambao wamekuzunguka. Kutoa ni moyo, na huku si kutoa, una moyo huo wa kutenda mema kwa wenzako. Kwa hiyo utendaji wa vitu kama hivi vinatokana na jinsi tulivyoumbwa, umeelewa? Na vile vile kuna wapo wengine ambao wanatamani wasaidie lakini hawana, kwa sababu maisha ni tofauti, tunatofautiana. Lakini vile vile kwa chochote ambacho wanachukua nacho, wanakuwa wana uwezo wa kuongozana na mtu mpaka sehemu, wanakuwa na uwezo wa kutoa support yoyote ile ambayo at least ionyeshe kwamba mimi naisaidia shule yangu. Lengo sio kusema kwamba mimi ninacho ama nina nini, hapana. Ni kwa sababu ni public figure na nimesoma hapa, kwa hivyo huu ni mfano tu, sio kwa sababu tu nimesomea hapa. Ni mfano wa elimu ni kitu cha msingi kama nilivyosema mwanzo, lakini vile vile ni mwanzo wa kufungua na ku encourage vijana wetu na watoto wetu ili waweze kushikilia elimu. Hata kama walijua mimi ni Alikiba, lakini wale watakiwa kujua kwamba nilisoma. Nilisoma ndo nikafika hapa nikaweza kumaliza mambo yangu. Umeelewa? So yeah.
Na pengine huo ni mpango mkakati ambao utakuwa endelevu kwa shule zingine ambazo hazijiwezi, ama kwa sababu tu umesomea hapa ama ikitokea?
Yeah, Sam Akiba Foundation. Sam Akiba Foundation imeamua kufanya hivyo kwa sababu tuliona nini maana ya elimu, tunaelewa maana yake, kwa sababu hata sisi elimu imetusaidia kuwezesha kufanya na kufungua foundation ya Sam Akiba, kwa sababu bila elimu tusingeweza hata kuweza kusaidia jamii. Tunadili na vitu vingi sana, lakini elimu ni kitu cha msingi na kitu namba moja. Tunadili na sekta binafsi na tunadili na sekta za elimu. Kwa hivyo si kwamba leo tu mmetuona hapa mkajifikiri ndo tumemaliza. Hapana, kuna shule nyingi sana, kuna sekta nyingi sana binafsi, sio kuna walemavu, watoto yatima, watu ambao hawana msaada, kuna mashirika ambayo yanalea, yanajihusisha na jamii. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya nao kazi ili mradi kuweza kusaidia jamii. Hilo ndio lengo.
Anafahamika kama Ali Saleh Kiba. Ni Mtanzania ambaye alizaliwa Novemba 26 mwaka 1986. Ukianza kufuatilia vizuri, Alikiba ni moja kati ya nembo nzuri ambayo inaiwakilisha Tanzania kimataifa. Lakini pia ni mwanamuziki ambaye icon yake ni kubwa sana na inafuatiliwa na Watanzania wengi sana. Watu kutoka nje wanaojua na wanatambua thamani ya muziki wa Alikiba. Mwaka 2017 Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamejiunga na kuwa directors wa Rockstar. Rockstar ni kampuni ambayo inasimamia music kutoka nje na ndani mwa Tanzania. Tarehe 20 Mei mwaka 2016 Alikiba alisign deal kupitia Sony Music Entertainment. Lakini ilienda kumfungulia njia nyingi sana kama unakumbuka. Alikiba alifanya ngoma na Sauti Sol. Alikiba alifanya nyimbo nyingi sana kupitia lebo ya Sony. Lakini pia Sony ni moja kati ya kampuni kubwa ambayo inamiliki wasanii wakubwa sana nchini, inamiliki wasanii wakubwa sana duniani. Na moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kupita pale kutoka Tanzania Ni Diamond Platnumz, lakini pia kuna wasanii wengi wengi dunia nzima. Moja kati ya sifa ambazo zinambeba msanii Alikiba ni ukarimu na ustaarabu na ujenzi wa content zake katika music industry. Alikiba akaona isiwe kesi sana, leo naweza nikafungua lebo ambayo itasimamiwa na mimi mwenyewe, ambayo itaniwakilisha sehemu yoyote pale ambapo nitakuwa naenda. Alikiba akaona so case, akafungua Kings Music Label. Ni moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri sana ukianza kuangalia nyimbo zake, lakini pia wasanii ambao wanaiunda hiyo lebo. Rockstar ni moja kati ya lebo ambayo imesaidia sana sana wanamuziki kutoka Tanzania. Kama utakuwa unakumbuka umahiri na uimara wa msanii Baraka the Prince, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba Rockstar ni moja kati ya lebo ambayo iliweza kujenga na kuthamini muziki wa Kitanzania. Baada ya Baraka the Prince kutokukubaliana na director Alikiba, Baraka the Prince akaamua kujitoa na kuendelea kufanya mambo yake mengine. Lakini Alikiba akaona so case, tunaweza kuendelea kufanya kazi na wasanii wengine ambao wana kiu ya kuitangaza Tanzania. Kama unakumbuka, Alikiba ni moja kati ya watu ambao wako under management ya Seven Mosha. Seven Mosha ni mwanadada ambaye ana akili sana. Ni mwanadada ambaye alianzisha Rockstar. Akaona ikiwa peke yake italeta vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vigumu, ili kurahisisha akamvuta Alikiba awe ni moja kati ya directors ambao wanaiunda Rockstar. Mwaka 2019 Alikiba amefanya nyimbo ambazo zimemletea mafanikio mengi sana katika music industry yake. Lakini kuna baadhi ya show nyingi sana ambazo Alikiba alikuwa amezifanya ndani na nje ya Tanzania. Amehudhuria concert nyingi sana Alikiba ili kuweza kujifunza na kupata idea wenzake wanafanya nini. Kama nakumbuka, Sauti Sol walikuja Tanzania na walipiga show nzuri sana pale Next Door Arena. Alikiba akaona showcase naweza nikahudhuria, lakini pia nikapata idea mbalimbali katika mziki wangu. Kubwa zaidi, Alikiba alifanya show Nairobi, Kampala, alifanya show Uganda, sorry, alifanya show Uganda, kitu ambacho kilileta gumzo kubwa baada ya kuona show ya Alikiba kutrend kila kona nchini Uganda, lakini East Africa kwa ujumla. Leo tunamrudisha Alikiba katika mambo ya kijamii. Leo tunamrudisha Alikiba katika masuala ya kusaidia vijana walioko mtaani. Alikiba alianzisha project ambayo walikuwa wanaifanya na Mbwana Samatta ambayo inaitwa Summer Goal. Ni moja kati ya project ambayo ilikuwa inahusu masuala ya mipira. Haijalishi nani ameshinda au nani ni bingwa katika mechi, lakini kiingilio ambacho walikuwa nakikusanya pale kilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watoto wasiojiweza, watoto ambao wana maisha magumu, watoto ambao wanahitaji kwenda shule. Ni moja kati ya project ambayo imempa heshima kubwa sana Alikiba. Ni moja kati ya project kubwa ambayo imempa heshima sana Alikiba East Africa na Afrika kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, Alikiba akiona nisichoke bwana, naweza nikaendelea kufanya mambo mengine makubwa makubwa na zaidi. Kama nakumbuka, Alikiba alisoma shule ya msingi Upanga, na moja kati ya kitu kilichotuleta kuwa pamoja hapa. Alikiba mwaka 2019 ameweza kuifanikisha shule ya Upanga kujengea jengo zuri na lenye hadhi katika shule ya msingi ambayo alisoma. Alikiba alikutana na walimu hao, lakini pia akawa amepaka rangi moja kati ya jengo lingine ambalo lilikuwa liko shuleni hapo. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinazidi kumjengea heshima kubwa sana Alikiba. Alikiba amekuwa ni mtu na msanii mwenye nidhamu sana, mtu mwenye kusupport undergrounds, mtu mwenye kusupport wasanii wenzake katika page yake ya Instagram. Kama unakumbuka, ukianza kufuatilia, Alikiba ana support sana Wasanii wenzake wanapotoa nyimbo. Alikiba anasupport sana masuala ya kijamii. Leo tunamzungumzia Alikiba kama msanii mkubwa sana kutoka Tanzania na ni moja kati ya wasanii ambao tunajivunia. Alikiba ni moja kati ya watu, ni moja kati ya wasanii ambao hawawezi kutembea na bouncer kutokana na kushow off, kutokupenda show off kwa mashabiki zake. Mimi naitwa Bonage David na hii ni The Minutes TV. Asante.